Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Majaliwa, tuko tayari kwa sensa, asema maandalizi yamefikia asilimia 96. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika watu milioni 15 wapata chanjo ya COVID-19. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika neema ya safari leri ya kati, habari katika ukurasa wa 5. Shaka kerwa na mrajisi wa shirika Tabora, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Nape avunja ukimya bei za data simu, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kundi jingine la Ngorongoro la hamia Msomera, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mabilioni ya China kuwezesha vita dhidi ya umaskini, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya makali yake kutikisa wasomi, tozo ya benki batili, wasema tathmini ya kina juu ya athari zake haikufanyika, washauri futwe na kubuni vyanzo mbadala, serikali yasisitiza ni kwa maendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kashfa, mgonjwa akidaiwa kufukuzwa kwa kukosa 150,000. Habari katika ukurasa wa 3. Uwekezaji wachochea fursa za ajira nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mzigo unamsubiri Mwandosya EWURA, habari inapatikana kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kikongwe miaka 100 AUAWA akigombea ardhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, wastaafu NSSF kulipwa bilioni 889, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika TRC yaomba ongezeko la nauli ya treni, habari katika ukurasa wa 3. Waziri aagizwa kumwondoa kigogo madai ya kukwamisha maendeleo, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika kortini madai wizi mabilioni ya benki, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika kituo cha uchunguzi saratani kujengwa, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Ridhiwani aingia mitaani kutatua migogoro ya ardhi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe katika habari za michezo na burudani limeandika Nevo amsihi Ronaldo, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Nigeria kutoa Simba, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Linalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Msomera kumenoga, ni kauli ya Majaliwa katika hafla ya kuaga kaya 25 zenye watu 105 waliokwenda Msomera jana. Ataja fursa lukuki zilizopo katika kijiji hicho ikiwemo huduma bora za afya na elimu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Shaka ataka kigogo ang'olewe, habari katika ukurasa wa 2. Unani mtoto wa Ruto aliyeokotwa jalalani, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Ridhiwani atembea mitaani kutatua migogoro ya ardhi, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika akatwa shingo na mwili wake kutupwa nje ya nyumba yake, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika maagizo mtumishi wa umma mwenye urasimu kazini atang'olewa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia apeleka uchumi wa buluu Mwanza, atoa bilioni 20 kwa vijana kufuga samaki ziwa Victoria. Vijana nchi nzima waahidiwa kukopeshwa boti za uvuvi zaidi ya 150. Habari katika ukurasa wa 4. Behewa mpya zaidi ya 20 wasiri nchini Septemba. Habari katika ukurasa wa 5. Temeke tupo tayari kuhesabiwa, DC Jokate. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika naibu waziri Kipanga aitaka TCU kuandaa wahitimu kiushindani. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiwa michezo na burudani. Tabu ipo pale pale, Mgunda aipiga mkwara Yanga, Polisi versus KMC, ligi kuu bara kesho Jumapili, Coastal Union versus Yanga, ligi kuu bara leo Jumamosi saa 10 kamili jioni. Azam wataua mtu Zoran, baraza moto utawaka kwa Mkapa. Dodoma Jiji versus Tanzania Prisons, ligi kuu leo saa 10 kamili jioni. Simba versus Kagera Sugar, ligi kuu bara leo Jumamosi saa 12 na robo usiku, uwanja wa Benjamin Mkapa. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi nataka muwapige nyingi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Okra Simba gari limewaka, kina Mkude waitwa, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ndani mpapaso Edo, tetesi za usajili Ulaya, Mbeya City Singida, acha tuone. Lakini Premier League leo Jumamosi ni Bournemouth versus Arsenal saa 1:30 usiku. Ndani ya taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika Premier League leo Jumamosi ni Tottenham versus Wolves saa 8:30 mchana. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hey, Wasudani waibadilishia Yanga kocha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumamosi ya leo lenyewe limeandika mastaa watatu Yanga kuikosa Coastal Union, Nabi abadili kikosi, filamu ya Manzoki Yanga Simba, Yanga yamalizana na Vipers, mwenyewe aibuka atoa tamko, kigogo Simba afunga mjadala. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba versus Kagera Sugar saa 1 kamili usiku. Zoran wakataa nyota watano Simba Sports Club, wapo mastaa watatu wapya, wawili waonywa. Nabi awaweka mtegoni Mayele Aziz Ki. Firi Simba subirini, mambo mengi yanakuja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi Jumamosi leo limeandika Man United ya mnasa Casemiro. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Championi. Linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.